Jamii yetu leo inakaribisha katikati mwa jiji la Nakuru ambapo tunajumuika na Bwana Musa Macharia. Musa Macharia yeye amejitosa katika ulingo wa utengenezaji wa samani. Ila kile hapa ambacho ni tofauti ni kwamba samani zake ni tofauti na zile ambazo umezoea kuziona. Kiti nilichokalia ni mojawapo ya samani ambayo Musa Macharia anatengeneza, na kama unavyokiona kinaka tofauti. Hakuna mbao yoyote ambayo imetumika hapa. Na hili haswa ndilo ambalo limetufanya tukutane na Bwana Musa Macharia atuambie kuhusiana na huu ubunifu wake hapa katikati mwa jiji la Nakuru. Naitwa ENAELI LUSENO, tuandamane pamoja ndani ya jamii yetu. Ubunifu ni mali. Hebu niambie Bwana Musa, vipi mbona ukatengeneza viti vya kutumia magurudumu ya PikiPiki?
Kwangu mimi nitasema ni ubunifu kulingana na akili ya mtu na kile mtu anachokibariki, Mungu anachokibariki kwenye akili ya mtu. Kwa sababu kwa kila binadamu aliyoko hapa duniani, kila mmoja ana kitu chake kwenye akili yake na kuna kitu anachokijua. So nitaambia ambao wako hapo nje, kuna kitu unachokijua kwenye akili yako, jaribu kukitumia au kukifanya kiwe ubunifu kwako, kitakusaidia maishani.
Ehe. Na naona moja kwa moja ushaanza na ushauri, kujaribu kujua kile ulichonacho ukitumia hiko kitu cha manufaa, eh?
Ndio ukitumie kweli kabisa.
Lakini hebu niambie safari yako ilianza vipi ya kwanza kutengeneza viti vya aina hii ambavyo tumevikalia na viko very comfortable by the way.
Tena sana, tena sana.
Ehe, hebu tuambie ulianza vipi hii safari?
Safari hii yangu ya kuanza hivi, kwanza nitasema nitashukuru Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio muweza, ndio mwenye kumpa kila mmoja nguvu. Safari yangu ni kwamba wakati corona ilipoanza, mimi nafanya kazi na magari. Magari yakafungwa ambao ni mabasi ya kusafiri wa mbali mbali,
Kama kwenda wapi?
kama kwenda Busia, Kampala, kwenda Dar es Salaam, kwenda Tanga, kwenda Sudani. Sasa mimi ni kilaki ambao nilikuwa nakatia magari hapa Nakuru. So gari zilipofungwa hakuna gari inaweza kapita hapa, au kampuni yangu na magari yangu naofanya nayo haiwezi kuenda tena. Kwa hivyo riziki ya kuipata na kwa familia yangu hakuna namna naweza nikaipata.
Na lazima familia ile, mahitaji ya kimu ya familia.
Na lazima ile naam. Ikafika mida sasa nikachanganyikiwa. Ikafika mpaka nyumba inafungwa, watoto wangu sijui wale wapi. Maisha niliyozoea ni ya kupata kwenye magari, sijui akili nyingine. Lakini nikakumbuka kuna kitu ambacho, kwa sababu babangu, marehemu babangu alikuwa ni fundi, ni carpenter. Tumelelewa kwenye ucarpenter sisi. Nikaanza kufikiria nirudi kwa ile kazi ya babangu. Nikaanza sasa kama naweza ngangana na hiyo kazi ya babangu, lakini nikaona hii haitakuwa ni geni kwa sababu kila kitu kinatumika na mbao, kila mtu anakijua. Kwa hiyo hakitawezekana kufanya nini ambacho kitanipa pesa kwa haraka.
Kiwe tofauti na vile vingine.
Kiwe ndio hiyo sasa. Nikaona sasa mpaka kiwe tofauti kwa wale wachache wakati wa corona wana hela, wanaweza kukifurahisha, kinaweza wakakifurahia, wakaja kukibeba.
Ehe, ukaanza kufikiria utofauti ni nini?
Basi mimi niliangalia, nikaona niangalie na hii. Lakini hapo ndio nipate akili ya hii. Nilikuwa nimeanza, kuna siku moja nimekaa kwa simu, kwenye simu tu hivi, nikaona kuna kitu inatengenezwa na inatengenezwa design ya meza na kiti. Akili yangu na magurudumu na mipira, lakini hao alikuwa ni kama Mfilipino hivi.
Natengeneza na magurudumu na mipira hivi.
Ilikuwa ni kama Mfilipino hivi, ambapo sikujui huko.
Ehe.
Lakini kile kitu nikaona, sasa mimi si nikuje na staili ya hiyo. Kweli. Nikakaa sasa naanza kufikiria. Nafikiria kwa muda, lakini sina mapato yote naweza nikaanza nacho ile. Nikahangaika, nikahangaika mpaka ni muda ambao nikaanza kupata pesa kidogo. Kapata kama shilingi 700. Nikaenda pale kwa Wakamba nikawaomba kitu ambacho nilikuwa kitaka, nikawauliza bei wataniuzia ngapi, nikapata wakaniuzia kweli zile vitu nilizoagiza. Kwa hiyo 700 yangu haikutosha, lakini nikawa nimenunua kiasi ambacho nikajua kulingana na akili yangu wakati huo, nikaona itanisaidia.
Ilikuwa mwaka gani?
Ni last year.
Aha.
Ni last year kitu mwezi wa 3, wakati corona imeshika sana. Bado tumefungiwa, hakuna mahali unaweza enda na hakuna mahali unaweza pata mpato. Nikaja hapo kwenye huo mlango, hiyo duka hiyo. Ni hapo nje tu hapo. Ni kama hapa kwenye varanda tu.
Ehe.
Nikaanza kutengenezea hapo. Nikatengeneza hiyo siku moja, nikakitengeneza kwa masaa 3 hivi.
Ehe.
Lakini hakikuja vile nilikuwa nikitaka au kulingana na akili yangu.
Kilitoka kinakaa vipi?
Kilikaa kwa sababu nilitumia migurudumu ya hizi gari ndogo. Kikao hakiwezi haya madogo haya.
Au ulitumia magurudumu ya magari ile? Aha.
Kikao hakiwezi kujishikilia chini, kina ile kina yumba yumba.
Kina yumba yumba, hakiko stable.
Kikanipa mawazo sana. Alafu tena sikujua vile nilikuwa nikikate Ndio kiingiane ninavyotaka. Kwa hiyo kikawa hata kiwezi kujisimamisha. Kwa hasira mimi nikakiacha hapo. Nikakumbuka ile 700 yangu
Unaangalia vile pesa yako imepotea sasa.
imepotea na nyumbani kwangu sijui kutaliwa nini, lakini hiyo siku kuna niliomba Mwenyezi Mungu anijalie hichi nanunua, lakini Mwenyezi Mungu anipe. Lakini msaada ukawa unachagawanywa hapa msikitini. Kuna chakula kimeletwa hapa msikitini kinagawanywa na chifu huyo wa town. Nikagawanyiwa chakula, nikaona nisahau ile 700, nikawapelekea familia yangu ili riziki.
Angalau umepata riziki.
Nikawapelekea. Basi hapo na hapo ikapita siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka siku 7. Siku 7 sasa nawaza, silali, nafikiria hichi kitu ni hela yangu nilipoteza ni hivi. Kwa sababu ninataka nitengeze kitu. Wakati fulani kaja mzigo fulani ya kutuma Kampala, nikatuma. Katika nilichobaki nacho katika huo mzigo nilibakisha shilingi 1200. Sikufa roho, nikaenda kule kule kwa Kamba. Nikanunua zile vitu kwa sababu niliona ile kidogo haina nguvu. Nikawa kabla ninunue naenda kupima. Kila nikinunua kwanza naanza kuipima mwenyewe.
Kwa sababu ushaona sasa ile ya kwanza ilivyotokea.
Ile haifanyi. Naipima mpaka nikaona kuna ile ina stable. Nikamwambia sasa nataka hii.
Kwa hiyo ilikuwa ni hisa magurudumu ya
Sasa magurudumu sasa nikawa ninapata magurudumu ambayo nayapata ni ya roli ambayo ndio haya sasa. Haya sasa. Nikapata hayo. Nikaenda nikakata kule, nikaja nikaunganisha the same day tu. Nikatengeneza, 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 japo kilimalizika jioni. Hicho ambacho nilianza kutengeneza.
Lakini kikatokea vizuri.
Kikatokea vizuri sana. Hata wewe ungekiona ungefikiri nimetengeneza siku nyingi tu. Lakini ilikuwa ni siku yangu ya kwanza.
So vile umesema kwamba umetumia magurudumu ya magari, umetumia malori, kumaanisha kwamba hichi kiti kimetengenezwa na magurudumu tofauti.
Hiki kinatumia migurudumu ya magari tofauti.
Magari tofauti.
Kinajumuisha kama miguu kwa chini inatumia ya roli. Kuna hii ya nyuma inatumia tractor.
Aha. Hii ya nyuma ni trakta hii.
Hii ni tractor hii.
Hii. Sasa hii ni trakta. Oh, nilikuwa nafikiri ni PikiPiki, ni trakta.
Hii ni tractor. Hii PikiPiki tu naitumia kama binding, japo inao kazi yake kubwa sana.
Ehe. Kwa hiyo magurudumu ya magari aina zote na PikiPiki wewe kwako yana kazi.
Yanatumika, yana kazi yake sana.
Ehe. Na hii mipira katikati hii nayo ni kama ile ya kutengeneza okala.
Hii mipira katikati sasa exactly kama hiyo ya ukala. Ndio hiyo sasa. Lakini ina kato mirefu mishipi sasa hii.
Oh. Ehe, ni mishipi mirefu.
Ndio hiyo sasa hii. Ndio hii sasa. Naam.
Aha.
Ndio hii sasa.
Oh. Sasa hii ni ya kwenda kutengeneza kitu, kuna kitu ambacho unakitengeneza kwa sasa.
Sasa hii kwa sasa hivi ni meza ya hizi naoitengeneza.
Oh, unatengeneza mpaka na meza, si viti peke yake.
Sio kiti peke yake, ni meza naitengeneza.
Aha.
Sasa ni meza ya hii ya hizi viti vitatu. Kuna meza yake.
Umeniambia jambo kwamba hiyo kiti cha kwanza ulitumia siku nzima mpaka kikawa kizuri.
Kikawa kizima.
Baada ya kupata uzoefu, kiti kimoja kinakuchukua muda gani kukamilisha?
Kwa wakati huo nilikuwa nikitumia, kwa wakati huo na sahau, wakati huu ni tofauti. Kwa sababu wakati huo ilikuwa sijazoea, saa hizi ndio wakati mwingine tofauti. Kwa sasa hivi naweza nikatengeneza viwili kwa siku.
Kwa siku. Aha.
Lakini wakati ile nilikuwa nikitengeneza kimoja tu kwa siku nzima, kuanzia asubuhi mpaka jioni, ni kimoja tu, ni kimoja tu.
Kwa siku nzima. Ehe, kimoja.
Kwa sababu kuna kutengeneza, kuna kubomoa, kuna sababu hakijatoka Alafu tena kuna ile ukitengeneza mpaka utafute mtu ambaye unamuona vile ulivyokiunda, si unaona kama hivyo ulivyo hicho.
Ehe. Kuna akijatoka vizuri utoe tena.
Kama hicho sasa inabidi nitafute mtu ambaye ni mzito na mtu ambaye kidogo ambaye namjua.
Amekula akashiba.
Namwambia hebu kalia hicho. Unakisikiaje hicho?
Mimi bado, mimi najua kilo zangu bado si nyingi sana.
Lakini kwa unene wako kiasi kinafiti hicho kiti.
Aha.
Kuna kufiti hicho.
Ehe, nikiangalia hiki kina mikono ya kuegamia, unakaa very comfortable, lakini hiki hakina mikono ya kando.
Ndio. Ndio sasa hapo umekuja pazuri. Mwanzo nikianza kuunda nilianza kuunda na hichi ambacho hakina mikono. Hichi ambacho hakina mkono. Nikawa mimi katika kuunda vyote nilikuwa naunda hivi ambavyo havina mkono. Siona vile vinavyokaa.
Aha.
Baada ya kuunda unda nikaanza kuwa mbunifu zaidi. Nikaanza kuona hichi kiti ndio kizuri, lakini naweza kukirembesha zaidi ya hapa kiwe kizuri zaidi.
Lakini ehe.
Nikatengeza sasa cha mikono.
Ah, ukatengeneza sasa mikono sasa.
Cha mikono. Na cha mkono kile nilitengeza cha kwanza kabisa.
Kwa hiyo
Kila mmoja alikitaka yeye, alisema hichi ni kizuri zaidi.
cha mikono.
Ndio maana hata katika material yake hata bei hazifanani. Hii ina bei tofauti, hii ina bei tofauti.
Oh, bei hazifani. Aha. Aha. Kama hiki ulichokalia shilingi ngapi?
Hichi ninachokalia hivi saizi nauza shilingi 4500.
Na hichi nilichokalia mimi 5,000, 1,000 imezidi kwa ajili ya mikono, unakaa una relax zaidi.
Hichi ni cha 5500. Kwa ajili ya mikono na hizo materials zinazotumika hapa ndio zinafanya bei inakuwa iko juu.
Oh, inakuwa juu.
Kwa sababu ile material inaongezeka hapa ni tofauti.
Oh.
Alafu hapa kuna kazi ambayo iko kazi, kuna kazi ambayo ni ngumu hapa.
Oh, kuna kazi ngumu zaidi kuliko hiki. Kwa hiyo kama ukitengeneza ambacho hakina mikono kwa siku unaweza tengeneza vingapi?
Hivi havina mikono naweza nikatengeneza vitatu.
Vitatu.
Lakini hivi naweza nikatengeneza viwili au kimoja na nusu nisimalize yani.
Usimalize kwa siku. Ukasema kwamba haikuwa rahisi na hatimaye hichi kiti kikatokea na bei ni tofauti. Watu walipokea vipi hii kazi ambayo unaifanya? Maanake ni tofauti na ile ambayo tumezoea. Tumezoea mbao mbao mbao, ama kama si mbao ni ile kama makindu, ile kama mkeka hiyo. Sasa leo umetuletea tairi okalando tunakalia. Walipokea vipi jamii?
Kwanza kwa wenzangu hapa, nitaanza na wenzangu hapa. Wengi waliipokea kwa furaha sana.
Hizi ni viti ambao kwamba ni mzuri zaidi, na hata mimi mwenyewe nimechukua ziko kwangu na nikaona ni viti vizuri, huwezi linganisha na zile zingine. Na miongoni mwa watu ambao kwamba wamenunua hizi viti wamefurahishwa nazo na wamesema kwa kweli Musa amefanya juhudi kubwa, na tunamwombea Mungu azidi kutia bidii.
Unaisikia vipi ama utatoa ushauri gani kwa baada ya kuona ubunifu wa Musa?
Naam.
Kuna wale wengi ambao pengine anasema kwamba corona ilikuja karibu kazi yangu, maisha yameharibika, si kama pale mwanzoni.
Ndio.
Utawashauri vipi?
Nitawashauri kwamba wale ambao kwamba pengine wanasema kazi hakuna Kenya, lakini kazi tunao sisi wenyewe kwa kutumia akili zetu ambao kwamba Mungu ametujalia kuwa na hiyo akili. Kwa hivyo kama Musa vile vile unaona alivyobuni hizi vitu, ni viti ambao kwamba haihitaji, haina uharibifu wote wa mazingira, ambao kwamba utasema mtu labda amekatakata miti ameharibu mazingira. Ni vitu ambavyo inatumika na mtu akiona pale barabarani anaona ni kama takataka. Lakini baada ya yeye mwenyewe kutumia fikra yake ikawa akaona ile kuliko izidi kuwa takataka, ni kitu inaweza mletea yeye mwenyewe, inaweza mlishia watoto, ikawasomeshea, ikamlipia nyumba, na vile vile kwa maisha yake ya baadaye, na vile vile itakuwa imeshasaidia wengine ambao kwamba ni viti vizuri na haina ati imeharibika mahali fulani.
Kwangu mimi nilikuwa nikikitafuta kama mapato ya kukuza jamii yangu wakati ule wa corona, lakini nikajipata kumbe ala, kumbe kilikuwa kinanipa mwelekeo mwingine na katika maisha yangu.
Kumbe ni mmoja ambao umenufaika kutokana na huu msimu wa corona, ikafanya ukagundua kuna kitu zaidi ndani yako ambacho huko umejua.
Tena nitamshukuru Mungu kwa hilo. Kwa Mwenyezi Mungu nitamshukuru zaidi. Nitamshukuru Mwenyezi Mungu zaidi kwa sababu alinijalia hiyo corona ilipokuja, akanijalia kunifungua akili yangu kwa kupitia hiyo corona. Nikajua kumbe kuna issue ambayo naweza nikafanya kwa akili yangu. Kwa wateja wangu, japo niko vibaya sana kwa wateja, ambapo nilikaa, kuna wakati nimekaa kuanzia Novemba mpaka mwezi wa pili.
Kama hakuna hata kitu kimoja kimenunuliwa.
Hakuna hata kitu moja kimenunuliwa. Ninavyo tu hapa. Nakaa navyo tu. Najaribu kuunda, natengeneza. Na unajua sasa kama ni mapato sina, wadhamini nijaribu kufuata fuata. Kuna wakati kulikuwa na hapa Nakuru, kuna wakati kuliletwa wale jamaa wa environment Kenya nzima. Wakafanya kule Pondamali, mikutano yao ikafanyika huko. Nilikwenda na kiti changu mpaka huko. Nikajaribu kutafuta ile kuonekana, kwa sababu ni watu wa environment waone kwamba miti sio lazima ikatwe, wanisupport.
Wa kusupport.
Lakini sikuona hata yeyote wa kunisupport wala nini. Hata hicho kiti nilichokuja nacho kilikuwa ni moja yapo katika hizo ambazo nilikaa nazo kama miezi hiyo yote hiyo. Ndio nasema hapa mahali nipo kwa sababu sina, labda nitasema kwa sababu sina pesa au sina mtu wa kunidhamini. Najua watu wengi hawajaniona hapo nje na hawajaviona.
Bado soko hujalifanya la kutosha, tuseme hivyo.
Ndio hiyo, kwa sababu unajua hiyo soko pia inategemea mapato, inategemea pesa. Katika uundaji pia huu kama material zake inataka pesa. Sasa mpaka nifanye kazi yangu hii, nisafirishe, nipate 200, 300, niweke. Nikipata ile pesa inatosha, nanunua kama unaona kamba zile nazonunua.
Ujaze jaze kibaba. Aha.
Nikipata 300 kama hizi 300 nitanunua.
Aha.
Sasa nikipata tena pesa nyingine ninunue kitu fulani, ninunue kitu fulani, zingine zataka mashini ile ya kukata nikate.
Ehe.
Unaona? Pesa yataka misumari ninunue. Unaona? Lakini sasa sina ule udhamini, sina mtu ambaye anaweza nikadhamini, sasa inanitegemea mimi na mfuko wangu.
Aha. Ehe.
So nikitengeneza kiti nikilete hapa, nikipate mnunuzi labda kimoja, hiyo pesa sitoitumia, ninunue material zingine nilete, niunde kingine.
Ulete. Kwa hiyo bado unaendelea kukua. Umesema vizuri sana kuhusu kwamba misumari na nini. Unatumia nini katika utengenezaji hizi viti vyako mbali na miguu hii na hii mishipi ya okala hii?
Ndio. Ndio.
Kuna nini? Hebu tuambie vile ambavyo unavitumia katika utengenezaji.
Kwangu mimi nitakwambia unavyoviona hivi.
Ah.
Yaani vitu sina tofauti ya vingine ninavyovitumia. Ni hivi tu.
Oh, misumari.
Misumari, kitu ambacho ni tofauti hapa kwenye hizi ambacho si blada ni msumari tu. Hakuna kingine.
Oh, hakuna kingine.
Ingine ni akili tu.
Akili peke yake. Unapata wapi hii miguu ya nilijua na ya magari
Hii ya pikipiki hii, naenda kwa wale mafundi, naenda kwa wale mafundi wa pikipiki. Wajua wanazitupa tupa zile ambazo wameng'oa kwenye pikipiki, au nikipata tena marafiki zangu, kama kuna huyu anayepita hapa ni best yangu, akiwa na miguu yake miwili ametoa, nitamwagizia niletee hiyo mbili.
zile hazifanyi kazi tena. Ehe.
Sasa kama hao watanipa bure.
Unanunua ama nakupa bure?
Hapa kwa pikipiki kuna uziwa kama hizi na uziwa 20, unaona?
Aha. Oh, moja 20.
Moja 20 na nunua na moja 20 kama hizo, sababu zimetoboka watatupa tu.
Ehe.
Saa ingine municipal wakati wanabeba zile takataka wanapita nazo hapa huwasimamisha, nikaona wana kadhaa na waambia nishukishieni hizo.
Ni uchafu tu. Kumaanisha kwamba hii kazi yako pia ni njia moja ya kuhifadhi mazingira, kwa sababu hii ni taka ingeenda kutupa ama ichomwe na ifanye iharibu hata hali ya hewa, lakini unatumia kutengeneza bidhaa.
Ya kuzi kabisa. Ndio. Hata hali ya hewa ina ndio tena kitu kizuri zaidi. Na nina uwezo wa kutengeneza vitu vingi tu. Naweza hata kutengeneza vitu vya maua. Naweza nikakutengenezea vitu ukashangaa.
Vile vya kuweka kupanda maua.
Sema ni hela ndio inanipa tatizo, kwa sababu vitu zingine kama hayo matairi ya magari, mpaka nipate mtu ambaye ameona natengeneza hivi, aniambia na tairi mbili tatu aniletee.
Aha.
Unaona? Au nikipate mahali nje nikiokote tena, kukiokota ni ngumu. Kukiokota ni ngumu sana. Lakini
Lakini mbona usifikirie kupaka rangi viti vyako, unataka tu viwe vyeusi?
zina hapo ndio sasa umekuja. Sasa si waona kama hivi. Sio kwamba nimekataa kupaka rangi au sina, ni uwezo sina dada. Nitatengeneza kama hivi, zile pesa ninazozipata kwanza nanunua material nitengeneze viti kwa sababu nataka stock iongezeke. Rangi naweza nikauza kimoja ninunue rangi nipake. Lakini rangi ni gharama. Naona? Sasa nilikuwa naomba Mungu anijalie nipate mnunuzi kadhaa. Kuna ile pump nilienda hapo kwenye hardware pale nikauliza. Kuna ile inaitwaje ya kuspray ile ya gani ile.
Ya kuspray hiyo.
Kwa sababu ukinunua hii ya mkebe hii inatumia mkebe miwili ni 500 kwa kiti kimoja. Sasa ukitumia unatafuta pesa, utatumia pesa, si unatafuta pesa. Ndio hata kama unatakana utumie pesa, lakini ukitumia 500 500 si waona hiyo pesa itakuwa huwezi kumwambia mtu 6,000 anunue hichi kitu. Kwa hivyo unapiga hesabu ile ambao unaona mtu ukimuelezea hata kama ni kitu kizuri, lakini bei unaomwambia
Hai hata shtuka nayo.
yeye atashtuka nayo. Lakini sasa niiweke juu alafu niweke bei ya juu, watu sitakaa navyo mwenyewe.
Lakini kama kwa mfano mimi nimekuja nataka hichi kiti, nikwambie sawa, nakitaka hichi kiti lakini nataka unipakie rangi.
Ndio. Ndio.
Sitaki kiwe jinsi kilivyo hivi.
Ndio. Ndio. Sasa hapo sasa nitakwambia na ile bei nitakokwambia, na wewe usipunguze zaidi.
Itakuwa vipi?
Kwa sababu nitakwambia hichi kama hichi 5,500. Sasa wacha nikwambie 6,000 ndio upungue mpaka 5,500.
Nikupakie.
Ndio hii 500 ya juu nikanunua nayo nipige spray nibaki na elfu ngapi?
Ehe. 5,000.
Ndio nikitoa mahesabu yangu initoshe.
Aha.
Umenielewa? Lakini kwa Wakenya ukiwaelezea hii kitu ni 6,000, atakapungua mpaka hapo 5,000.
Kawaida yetu tunapenda kupunguza bei.
Unaona? Sasa unaona ikipungua hivyo, siwezi kupungua chini ya hapo.
Aha.
Itakuwa inaumia mimi.
Umesema mambo ya wateja vipi bado je? Wateja wameendelea kuongezeka ama bado wateja ni changamoto? Na wateja wako ni akina nani?
Wateja wapo, wengi wao ni watu ambao wapo, wengi wao ni wale wenye manyumba zao, wenye yani miji yao.
Miji yao.
So mtu ataka anakuambia nataka niweke kwangu hapo nje. Hizi vitu hizi kama hizi rangi hizi za kupiga hizi rangi hizi, natafuta hiyo gani hiyo. Kuuliza hapa kwenye duka hapa, nikaambiwa ni shilingi 3,500. Sasa nikawa naomba Mungu anijalie nipate mnunuzi hata kama 3 au 4 kwa mpigo, niingie pale ninunue hiyo na ninunue na rangi ambayo nitaweka nifanyie nini?
Ndio weke nakshi sawa sawa.
Ndio, ndio kidogo unajua bei itakuwa imepungua, kwa sababu kama hiyo itanisaidia na nini? Itatumia ile gharama ya juu. So nitawapakia wateja wangu bila kugharamika zaidi na bila kuwagharimu. Yaani nipime gharama yao ya mfuko na kupima gharama yangu pia.
Ehe.
Sasa mpaka niwe na nini?
Ehe.
Na hiyo. Hasa hapo wateja wanakipenda sana kikiwa kina rangi. Hata wewe ukikikuta kina rangi, sio hivyo unavyokiona.
Na mimi kitavutia zaidi kuliko kikiwa hivi.
Sio hivyo unavyokiona. Ni tofauti sana.
Ehe. Ehe.
Ni tofauti. Kitakupendeza zaidi. Yaani hutokiacha kama ukikuta kina rangi. Lakini sasa tatizo inakuwa ni hiyo sasa ambayo ya gharama ya rangi.
Gharama. Na mtazamaji, ni Bwana Musa Macharia ambaye anatueleza kazi anayofanya ikiwa kwamba ni utengenezaji wa samani ya kitofauti, ila changamoto anayozungumza hapa jamani, manake hivi viti vikitiwa nakshi vinakuwa maridadi zaidi kuliko vilivyo sasa.
Ndio.
Ila bwana, Gharama na wateja bado ni adimu.
Ndio.
Kwa hiyo tunafaa tukumbatie watu wabunifu kama hawa, tununue zile bidhaa wanazozitengeneza ili kwamba tuzidi kuwainua na wazidi kufanya mambo makubwa zaidi. Maono yako ni yapi hapo baadaye?
Maono yangu kwanza kijamii, kwa kuwa mimi ni mzazi nina watoto. Kwangu mimi nilikuwa nikiomba sana, hata wakati hiyo nilikuwa naenda kwa environment, nia yangu ilikuwa labda kama hao viongozi wa environment Kenya wataniona. Wakiniona nitawaelezea mimi, jamani, nimekuja na mradi huu na hautakuwa ni wangu tu, tuufanye ni wa nchi yetu,
Tuhifadhi mazingira.
tuhifadhi mazingira. Na hao wananchi wetu hawa, kuna vijana ambao wako huku kama wao wanaofanya confirm, wanafanya vitu ambavyo havifai.
Havifai.
Sio kwamba wanafanya kwa sababu ni havifai, wanafanya kwa sababu wanatafuta nini?
Riziki.
Riziki. Kwa hiyo usiwachukulie na ubaya kwamba wanafanya ni confirm, ni confirm tu, au wao wanafanya hivi ni kwamba wanafanya hivyo. Hapana, wanafanya kwa sababu wanatafuta nini?
Riziki.
Wanatafuta riziki. So kuliko kutafuta kwa njia ambazo hazifai, si serikali nikumbatie na iniletee vijana kama hao, niwafunze ambao inaweza kuwasaidia. Hata nchi yetu miti haitakatwa. Uchafu huu kwa sababu ni uchafu, ukipeleka kule ghetto, ukipiga, ukiwashwa moto itaharibu mazingira, inaharibu hewa.
Unachafua.
Kwa nini tusikumbatie alafu mimi nitengeneze huku na niwasaidie?
Tu recycle huo uchafu tuutengeneze iwe ni kitu kizuri kinachofaa.
Ndio tutengeneze na tutengeneze vizuri. Kwa nini nchi sinikumbatie namna hiyo? Sasa hivi mimi kutoka nimefanya hivi nina mwaka. Sasa hivi nina mwaka.
Unaweza hesabu kwamba umeuzia wateja fulani ama unaona kwamba wateja wanaendelea kuongezeka hapo upande wa soko yani?
Kwa upande wa soko watu wanavipenda kwa sasa hivi nchi, nafikiri kwa sasa hivi sijui kwa sababu ya uchaguzi au kwa sababu ya nini, watu wengi hawana hela au hela hazipo sana. Waona mtu anakitaka, anakuja, anakiangalia, anakikalia, anajifikiria, anakipenda, lakini unamuona mpaka unamuombea Mungu.
Anakipenda lakini mfuko.
Mwenyezi Mungu huwa ana hamu ya kukitaka, lakini Mwenyezi Mungu mjalie apate hata kama ni hela aje anunulie hata kimoja. Kwa sababu unaona mtu amekipenda mpaka mtu anakuwa anachukua namba tu, kila akikuona anafurahi kwa sababu ya kuona vile vitu vyako unavitengeneza. Ni mapato hana. So mimi nawaelewa wengi, wengine ambao unawaona mtu anakitaka, saa ingine mtu anakuja anakupa ahadi, anakuambia mimi nitakuja kununua, lakini mambo yangu hayako poa. So naona kama hivyo ndio wengi wako hivyo. Wengi wamechukua chukua manamba lakini
Bado soko halijawa zuri.
halijawa zuri.
Tunaamini kwamba waliochukua namba siku moja mifuko itakuwa mizuri, watakuja sasa kuchukua viti vyenyewe, alafu utaongeza kabisa idadi ya kutengeneza hivi viti, sivyo Bwana Musa?
Ndio kabisa. Ndio. Bwana, ndio hivyo hivyo. Hata mimi naomba Mwenyezi Mungu hivyo hivyo awajalie ambao pia mnaniona sasa hivi na mnaona kazi yangu. Mwenyezi Mungu awajalie mpate hapo mfukoni, mkija kwangu mvinunue na pia wanijaze na mimi mfuko.
Wakujaze na wewe mfuko. Mtu anaweza kupata vipi Bwana Musa? Pengine ameona kwenye runinga, amependezwa na kazi yako.
Ndio.
Na hivi vitu vinatumika nyumbani peke yake ama kwenye mikahawa pia?
Hata kwenye mikahawa ni mizuri sana, ni vizuri sana, sana, ni vizuri sana. Hata kwenye nyumba, wenye manyumba makubwa haya. Nafikiri ukija ukikalia hivi, ukikalia hivi huwezi kuchoka kabisa.
Wenye garden kubwa kubwa za kukalia. Hata mimi nimekalia nakwambia. La uchoke hata ufinyiki au ufinywi ma.
Hata ufinyiki kabisa, ufinywi kabisa.
Mtu atakupata vipi Bwana Musa?
Kwangu mimi kunipata, atanipata kwa namba yangu ya simu ni 0725 25 79 62. Yaani 072525 79 62.
Haya basi mtazamaji, ndio hivyo basi tunaweka ukomo hapo ndani ya jamii yetu Ubunifu ni Mali, ambapo Bwana Musa Macharia yeye kabuni na ubunifu wake umeleta matokeo haya ya viti vizuri vya magurudumu ya magari, ambapo kwa kweli viko sawa sana. Ukikaa hapo unajisikia raha, hauhisi kuchoka, una relax, unatulia. Na yote hii ni kazi ya ubunifu yake Bwana Musa Macharia. Kama alivyosema, kazi hii bado ina changamoto, lakini ni sisi wenyewe wa Kenya tukumbatie kununua vitu kutoka kwa Wakenya wenzetu ili kwamba tuwapige jeki na wazidi kubuni zaidi na kutengeneza vitu vizuri zaidi, na Musa apate nguvu zaidi, uviweke nakshi zaidi, ama vipi?
Ndio. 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 Ndio kabisa.
Hamna la ziada ndani ya jamii yetu hadi juma lijalo. ENAELI LUSENO, kwa heri.